So leo nakuelekeza video ya pili ya namna ya kufunga dishi la DSTV, ambapo ya kwanza nadhani mshaiona, hii leo dishi la pili nitakuelekeza. Kwa hiyo unaanza hivyo. Kwanza kwenye set ya vitu vyako kuna vitu kama hivi hapa, kama hivi ambavyo hivi kwenye video ya kwanza sikuelekeza vinakaa sehemu gani, ambapo leo ndo nitaonesha. Kuna hichi hapa kwanza, ambapo hichi kinakaa humu, alafu hichi cha pili kinakaa huku juu, kinakaa kwenye no, kinakaa upande wa huku kwenye hichi shimo hichi kinakaa. So ukishaweka hivyo, then ndo unaendelea kufunga. Ambapo hapa kuna hivi vitu viwili hivi, ambapo namna kufunga hivi, na cha kwanza kinakaa hivi, nadhani kwa makini kinakaa hivi, alafu ambapo hapa kuna nati kama za aina nne za kufunga. Kuna hizi za kati, alafu kuna hizi ndogo, kuna hizi ndogo, alafu zipo kubwa kabisa ambazo ndio hizi. So hapa nati za kufunga hapa ni hizi hapa, hizi za kati ndio tunafunga huko. Alafu hichi chenzake nacho kinakuja upande wa chini hapa. Kwa namna kuvifunga hivi hapa vinakuwa hii mikunjo ya mbele inakuwa inatazamana. Ndio namna ya kufunga. Usiweke hivi. Kuweka hivi inakuwa tayari umeshakosea. Kwa hiyo inakaa hivi. Kwa hiyo unakifunga namna hii. Inakaa hivi, alafu then unakuja mpaka kwenye dishi lako sasa hivi. Hapo kwa hivi. Inakaa hivi sasa. Hapo. Alafu humu kuna mashimo ambapo zinakuja kukaa nati zingine ambazo hizi ndogo hizi ndio zinakuja kukaa kwenye mashimo haya.
Unahamia kwenye hichi hapa, ambapo hichi kuna kama kwa sehemu imepinda kidogo, kuna shimo hapa. Kwa hiyo namna ndio hichi hapa kinaonyesha namna kinapoangalia. Kwa hichi kinaangalia upande wa juu. Kwa kufunga hivi kinaangalia upande wa juu hivi. Au kwa sababu ukigeuza hivi tayari unaopo umeharibu mfumo. Kwa unazingatia hichi hapo kinageukia juu. Alafu then kubwa ndio ambazo zinatumika kwenye kufunga hapa. Hizi ndio zinatumika ambapo zinaingia huko. Zinaingia. Kwa umekifunga namna hiyo hapo kama kinavyoonekana hapo. Alafu hapo kuna vyuma kama hivi hapa vimekaa kama U na vinaingia hivyo. Then ukishaweka hivyo kuja kama vitu hivi hapa vinaingia huko. Na hivi hapa vyuma vinaingia humo. Vinaingia humo. No. Kwa kinakuwa kama hivyo jinsi inavyoonekana hapo. Alafu tunakuja kwa mia huku mbele, ambapo huku mbele kinakaa hichi hapa kidude hichi ambapo kinakaa hivi. Hivyo nafunga na hatia. Huku mbele kinakaa sasa kidude hichi kikombe chako na kinakaa huku mbele. Yeah, kwa ukishafunga hapo unakuwa karibia ushamaliza. Kwanza tukifanya ni baada ya kufunga kila kitu ni kukaza sana nati zako zote ambazo uko unazifunga. Na kisha zote unazikaza, zinakaza kabisa, yani zisicheze cheze hata kidogo, sababu zikiwa zinacheza cheza tu na maana itakusumbua kwenye kukamata mawimbi. Muda wa kuseti itakusumbua.
Kaza nati zote, alafu zinabakia nati hizi hapa na hizi hizi au kazi, kwa sababu hizi nati zote hizi zinakuja kukazwa baada ya dishi lako kushafunga juu limekamata signal, ndo unakuja kukaza. Haya, ambapo hapa ndani naelekeza na kitu kama hichi hapa, ambapo hichi ndio kinaenda kupigwa ukutani au kuna kupigwa kwenye mbao. Labda nikuonyeshe mfano. Kuonyesha mfano, labda mfano hivi. Labda hapa ndo unapiga, unaweka misumari yako ama nati zako ambazo ziko kwenye package yako humu. Kwa ukishaweka nati zako, alafu hapa juu hapa inakuja kuingia sasa kwenye hii hapa. Inakuja inaingia humu. Inakuja kuingia humu. Alafu na kuna hichi kidude hichi ambacho tunasema mara ya kwanza kabisa kama kimeingia kwa kindani hapo, kama kuna kishimo. Kwa hiyo hichi ndio hii hapa ikishaingia inaenda kuhamia kwenye hichi kidude, inaenda itakwama. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Kwa hapo nadhani kama umeshanielewa. Kwa hiyo hapa hii ni setting ya nje. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha na setting ya ndani na waya, namna kuunganisha waya nishaelekeza. Kama utataka kujua basi angalia video ya nyuma, kuna video nyingine nishaelekeza, nimeelekeza namna ya kufunga waya. Hivyo. So kwa hiyo hapa tunaendelea na setting ya ndani. Hii hapa ndio decoder yako ya DSTV, namna ya kuset huko. So unaweza kutumia AV kwa sababu kwenye box la package wanakupa AV au wanaweza kukupa na HDMI, wanakupa vitu viwili. Kwanza kutumia AV ama HDMI. Kwa hiyo kama kutumia AV nadhani inakupa inaeleweka tu. Ni kwamba hii AV yako unaichomeka kwenye shimo hapa limeandikwa AV, unachomeka hapo. Alafu huku ndio inaenda kwenye TV yako. Okay. Lakini mimi natumia HDMI. Natumia HDMI na shimo la HDMI ili hapa unakuwa umechomeka namna hiyo. Alafu kuna hii hapa adapter yako ya moto. Adapter yako ya moto hapo. Unachomeka hapo. Unaichomeka hapo namna hiyo. Alafu waya wako unaufunga hapo hivi. Unaufunga hapo namna hii. Hapo nadhani hapo ishaeleweka. Huu waya wako kwa ajili ya umeme unachomeka hapa, imeandikwa volti 12 volti alafu 1.5 A ambayo ni ampere. Chomekwa hapa alafu HDMI hiyo hapo. Kwa hapo inakuwa inaeleweka. Kwa ukishaunganisha hivi ndio unaenda kuunganisha sasa kwenye TV yako sasa. Ambapo hii inaenda kuunganisha kwenye umeme, ambapo kwenye cable. Kwenye cable na kimewaka hapo namna hiyo. Kimewaka, alafu then huo waya wako wa HDMI unaenda kuchomeka na sehemu ya shimo la HDMI ambao lina muonekano kama huu hapa. Shimo la HDMI muonekano kama huu hapo unachomeka. Lakini pia kunaweza kwa mfano kama kuna HDMI 1 au HDMI 2, kwa hiyo na wewe unachagua hivyo hivyo. Kwa kwenye TV yako kuna shimo kama hilo unachomeka. Pale ukishachagua pale kwenye HDMI yako umechomeka vizuri HDMI, kwa hiyo unakuja sasa kwenye TV sasa hapo. Sehemu ya TV unachagua sasa, unachagua HDMI.
Sijui pa tumeweka HDMI 1, sijui HDMI 2, ngoja tunajaribisha hapo namna hiyo. Ya, imekuja namna hiyo hapo. Kwa hiyo hapo inakwambia chagua lugha, kama kuna hiyo Portugal afu na hiyo hapo English. Kwa hiyo tunachagua English, unaminya kwenye nini, kwenye remote yako sasa ya nanili, kwenye remote yako ya DSTV, ambapo remote yangu mimi hapa. Kwa hiyo hapo unaenda kuchagua English, unaminya OK kwenye English. Alafu nakuja mbia hapa select this satellite if you live in, kwa kwenye kama unaishi kwenye hizi nchi zilizopo hapa basi utaminya OK. Lakini si hatukai kwenye hizi nchi. Hapa kuna Botswana, Malawi, Mozambique, Namibia, South Africa, Switzerland, Zambia na Zimbabwe. Kwa sasa tukai hapo unaminya cha kwamba tunaenda kuchagua option ya pili yake, ambapo unaminya hichi ya kwamba tuchague option ya pili yake kwa sababu sisi hatukai kwenye hizo nchi. Kwa hiyo unachagua hivyo. Kwenye option ya pili yake inasema select this satellite for the rest of Africa countries other than Malawi hizo hapo. Kwa kama unaishi nje ya hizi nchi ndio unachagua hapo, ambapo sisi tupo nje ya hizi nchi ambapo sisi ndio Tanzania, ndio tunachagua, kwa tunaminya okay. So ukishaingia hapo kwenye okay, inakuja sehemu option mbili za kuna hiyo quick setup afu kuna manual setup. Kwa sababu hapa tunaingia kwenye manual setup. Manual setup. Kwa ukishaingia kwenye manual setup unaminya okay. Ukishaminya okay inakuletea vitu kama hivyo. Kuna hiyo LNB type ipo universal, afu kuna reset to default, afu hapa chini kuna scan, afu hapa kuna next step. So ukishafikia hapa, hapa ni sehemu ambayo ili kuendelea mbele ni lazima hii sehemu imeandikwa nini, tuna one signal nini status, hapo kuna tuna two signal status. Hii hapa lazima zisome, yani huku huwaga zinaonyesha kuna rangi fulani ya blue inaonyesha inakuja hapa. Ina maana sasa hizo ndo signal zako zikija. Dishi kwa dishi limesetiwa juu vizuri. Kwa hiyo huku ndo kunaonyesha nini signal. Kwa hiyo ukishafikia hatua hii unaacha hapa hapa. Kwa hiyo ukishaacha hapa unaenda nini? Unaenda juu kwenye dish. Unachezesha dish mpaka hapa zitokee nini? Zitokee mwanze kusoma rangi fulani inakuja rangi ya blue. Itaonyesha rangi ya blue hapa. Ikishaonyesha rangi ya blue hapa basi dishi lako unalikaza vizuri. Then unakuja ukishamaliza hapo unakuja kuminya C hapa ndio imeandikwa scan. Kwa hiyo ukiminya tu scan pale, kwa sababu kama signal zako zilikuwa vizuri basi ndio tayari ushamaliza hapo, channel zako zote zitakuja kwa hiyo utaendelea kuangalia. So kwa hiyo kwa kifupi tu ndo iko hivyo. Kwa mimi ni Ken Ali, usisahau kusubscribe hapo chini na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Ciao.